Wataalamu wa muziki wanadai kuwa Diamond Platnumz ndio msanii pekee wa kizazi kipya katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambaye anaogopwa zaidi na mastaa kutoka Nigeria, japokuwa hili suala halizungumzwi sana, lakini ni suala ambalo wataalamu wanadai kuwa lipo na wasanii wa Nigeria wanafanya juu chini, wanafanya kila jitihada ili Diamond Platnumz asipige hatua, lakini ni kitu ambacho hakisemwi. So wanafanya kila namna ili muziki wao uwe bora zaidi kuliko muziki wa Diamond Platnumz, lakini wataalam pia wanadai kuwa Diamond Platnumz ndio mtu ambaye anauheshimisha muziki wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa sasa hivi, na huo ni ukweli usiopingika, na watu hawa wamekuja na vitu kama evidence ambavyo wanasema kuwa kwa sasa hivi Diamond Platnumz ndio msanii pekee kutoka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambaye anaweza akasimama katika nchi yoyote ya dunia hii akakusanya nyomi ya watu katika show ambayo angeiweza kuifanya mahali popote katika dunia hii, kutokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz tayari amekwisha kufanya kazi kubwa katika kuhakikisha kuwa anakusanya mashabiki kutoka katika kila pembe ya dunia hii. So watu hawa wanadai pia kuwa Diamond Platnumz ni msanii kutoka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambaye ameweza kufanya tour yake nchini Marekani na amekutana na mastaa wakubwa wakubwa na ana uwezo wa kukutana na star yeyote wa muziki katika dunia hii, na wanaweza wakafanya collaborations kwa kutokana na jinsi ambavyo Mwamba ana ushawishi na Mwamba anakubalika na ana jeuri ya pesa pia. Ukiachana na umaarufu, Diamond Platnumz ndio msanii pekee kutoka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa kizazi kipya ambaye ana mkwanja mrefu, ana pesa za kutosha na utajiri wake ndio unamfanya aweze kumfikia mtu yeyote ama msanii yeyote maarufu katika dunia hii, kutokana na kuwa ana uwezo wa kufanya conversation, ana uwezo wa kufanya appointment na msanii yeyote, wakafanya meeting, wakakutana na wakajadili mambo mawili matatu kuhusiana na shughuli ya kimuziki. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali bonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Lakini pia hizi taarifa zitakuwa katika IG, lakini pia utazikuta huko pia. So kama bado hujajiunga, tafadhali jiunge sasa. Lakini pia ukiachana na hayo mambo ya Wanigeria kumhanya ama kumuogopa Diamond Platnumz katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, pia wasanii wa Afrika Mashariki Diamond Platnumz ndio wanamtumia kama role model wao kwa sasa, kutokana na jinsi ambavyo msanii huyu ana uwezo wa kufanya kile kitu ambacho ni unique, kitu tofauti na wasanii wengine wa ukanda huu wa Afrika Mashariki, na wengi wanajifunza kupitia Diamond Platnumz kutokana na ubunifu wake katika masuala ya muziki na ubunifu wake katika masuala ya investments. Na kama unavyojua kuwa Diamond Platnumz alianza from zero to hero na sasa ni moja kati ya watu ambao wanaaminika kuwa ni matajiri zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kwenye tasnia ya muziki. So Diamond Platnumz inaonekana kuwa ni mtu wa hatari sana katika muziki na ni tishio kwa wasanii wakubwa, japokuwa wao wenyewe hawawezi wakasema hili na hawawezi wakalizungumzia hili. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.